Hapa jeuri pengine na kuamini mnaweza kuwa na namna nzuri zaidi ya kuwatoa National kutokana na uzoefu ambao wanao.
Benchika ni mwalimu bora katika bara la Afrika. Ni mwalimu wa tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika. Mimi naamini timu zote kubwa zinatamani kuwa na Benchika kwenye bara la Afrika. Bara la Afrika ukilizungumzia lina nchi zaidi ya 54 ambazo ni wanachama nani? Wa CAF. Ina vilabu zaidi ya 800 na something. Ina makocha zaidi ya 800 na something. Uwachukulie makocha wasaidizi, unachukulia makocha wakubwa. Alafu wenye mpira wao wanasema huyu ni mwalimu bora. Kwa hiyo naamini kwa ubora wake, kwa namna ambavyo ilivyo hivi sasa, tunaamini anakwenda kutuvusha. Tunaamini unapokuwa na Benchika ni mwalimu ambaye mpambanaji anahitaji mafanikio. Waarabu wana mashindano yanaitwa Super Cup, si ndio? Mwaka jana Al Ahly, kwa maana ya mwaka jana mwaka huu, wamekwenda kucheza na fainali na timu kutoka Algeria. Dakika ya 28 Al Ahly anachukua kidude kujionea watoto wa mjini. Watoto wa mjini wanasema chomoa chomoa, na wameshindwa kufanyaje? Kwa hiyo kuwepo na mwalimu Benchika kwetu sisi ni fahari kama Simba Sports. Tunaamini uwepo wake ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linakwenda kutuvusha, tunakwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, urejeo wa Sadio Kanouté kwenye kikosi anaweza kuongeza kitu ambacho pengine mlikitarajia zaidi kutokana na kukosekana kwake kwenye michezo iliyopita.
Kwetu Simba ni faraja. Kwa sababu moja, inakwenda kumpa mwalimu uwanda mpana wa kwenda kufanya maamuzi na machaguzi juu ya hiyo mechi. Na siku zote kama mashabiki tunapenda kwenye timu kuona wachezaji wote wako fiti, kwa maana mwalimu aende kufanya maamuzi makubwa. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kumrejesha na kumpa afya njema Sadio Kanouté kurudi katika dimba. Mimi naamini kuna kitu kikubwa kimeongezeka. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa Simba tumefarajika katika hili.
Mmechoka kuishia robo finali?
Tumechoka. Na ndio maana tunapambana kuhakikisha tunakwenda nusu finali. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tunakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kuna ushauri wowote kwa ambao wameingia kwa mara ya kwanza, kwa sababu nyinyi mshazichoka, mmeingia zaidi ya mara 4?
Kwanza kabla ya kumshauri mtu tunajishauri sisi wenyewe. Tunajishauri kwa jukumu letu lilokuwa mbele. Unajua utakuwa mtu ajabu unamshauri mtu kuingia robo finali, hali ya kuwa wewe unatafuta ushauri wa kwenda nusu finali. Kwanza sisi tunahitaji kutafuta ushauri kwa watu ambao waliokuwa juu, lakini wenyewe tunajishauri kwenda nusu finali. Hatuna sababu ya kumshauri mtu namna ambavyo robo finali unafanyaje? Unafikia. Kwa sababu kuna mtu mwingine hahitajiki kushauriwa kwa sababu hiki ulichokuwa nacho hajui thamani yake. Robo finali kuna watu hawajui thamani yao. Na ndio maana kuna rais wa klabu anasema hajajua mpaka hivi sasa robo finali alifikaje. Mmemsikia waandishi? Hajasema. Maana yake thamani na ukubwa wa robo finali hajui. Kwa hiyo sisi tunajishauri wenyewe na tunatafuta ushauri wa kwenda nusu finali. Na moja ya ushauri tuliojishauri wenyewe tumekubaliana ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William.
Kisugu, mnaamini baada ya kumtoa National Ahly njia ya ubingwa inaweza kuwa rahisi zaidi kwa sababu ndio bingwa mtetezi?
Kama umemtoa bingwa namba 1 kwenye bara la Afrika, kwa maana Al Ahly, umekwenda kumtoa klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika Wydad, ukiweza kuondoa wao, nani anaweza kukusaidia usiende kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika? Wa pili kwa ubora kwenye bara la Afrika Wydad alikuwa kundi moja na Simba tukamweka nje. Tarehe 26, 29 tunakwenda kukutana na bingwa wa Afrika mara zote zaidi ya mara 11 Al Ahly, tunakwenda kumchukua tunamweka nje. Nani anatuzuia? Sasa kama wao walisema fainali anakwenda kucheza Mamelodi na Al Ahly, mimi nasema fainali anakwenda kucheza Simba na Mamelodi.
Walisema wao manake, kwa hiyo wao umeisha.
Wamesema wao, wamerudisha mapema mpira kwa kipa. Wao wamesharidhika katika hiki ambacho walichofanyaje. Niwaambie waandishi wa habari, nendeni mkawaambie Kisugu kasema fainali ya klabu bingwa barani Afrika Simba Sports Mamelodi.
Sundowns.
Sasa sijui atafikaje fainali Mamelodi Sundowns, atakayemfunga sijui. Mimi najua Mamelodi nitakutana naye wapi fainali.
Hili halina uzalendo kabisa.
Sijazungumzia uzalendo. Nimesema ninachofikiria tuenda kucheza fainali na Mamelodi. Kwa hiyo sijui Mamelodi atafikaje, anajua yeye.
Na aliwakwepa, mnamtamani kwenye finali. Kapita kushoto.
Namba 4 kwa ubora katika bara la Afrika, namba 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Ili tuingie namba 4 lazima tumfunge namba 4. Sio, umeelewa vizuri? Ili uingie namba 4 utoke 5 uende 4 lazima umfunge namba. Sisi tunamtamani sana Mamelodi finali ya klabu bingwa barani Afrika. Semeni inshallah itawezekana.
Inshallah inawezekana. Sawa. Lakini kauli mbiu ipi ambayo mnaondoka nayo sasa kama mashabiki? Afisa habari tumeona amechukua nafasi yake, amelitekeleza jukumu kwa ukubwa mno kwenye hamasa.
Kauli mbiu sisi mashabiki kwenda kutimiza pati yetu. Kauli mbiu sisi mashabiki kwenda kuonyesha ubora wetu. Na leo ubora wameonyesha wanafunzi wa chuo cha ardhi, mashabiki wa Simba wameonyesha ubora wao. Tayari wana gari mbili na wanaondoka mapema saa 10 hapa kuelekea uwanja Benjamin William Mkapa. Tunapoambiwa mashabiki wa Simba ni mashabiki bora, si kwa sababu tunavaa rangi nyeupe na nyekundu, kwa sababu tunajitoa kwa hali na mali kusapoti timu yetu. Leo mfano umeona wanafunzi hawa. Nafikiri unajua maana halisi neno wanafunzi. Kwa mapenzi yao wametoa pesa, hawaendi bure ujue hawa. Wanatoa nauli zao na wanatoa kiingilio, lakini kuna mizee mizima imekaa na ndevu popolo inasubiri bure tu.
Vikitokea mmepewa ofa ya kucheza mechi moja bure, hamkubali kabisa.
Hatutakubali.
Mko radhi mtoe hata bukubuku.
Kazi siku zote kila mmoja atakula kwa nini? Kwa urefu wa kamba yake. Si umeona vizuri? Na siku zote unapambana kutoa jasho kutafuta, maana yake mwisho wa siku unataka kwenda kufanyaje? Kutumia. Sasa nendeni mkaulize wanatafuta watatumia wapi mpaka mpilani wanakwenda bure. Kwa hiyo kikubwa tuwapongeze tu mashabiki wa Simba kuona namna wanavyojitoa juu ya timu yao. Mimi naamini inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kuwapa afya njema ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri. Nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Ombeni dua Simba Sports tarehe 29 amfunge nani? Al Ahly. Na mimi nataka niwaambie waandishi, mkiomba dua kidhati Simba ikaenda ikafanikiwa kwenda kumtoa nje, mtapata story. Mtapata kwenda kumfunga klabu bora kwenye bara la Afrika, kwenda kuifunga klabu ya kwanza kwa kukusanya mataji barani duniani. Maana yake alikuwa Real Madrid, sasa hivi kashuka kidogo kapanda Al Ahly. Ni waandishi mtakuwa mpati story. Kwa hiyo ni dua Simba fanyeje? Inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri.